Somo hili lina lengo la kuelimisha na sio kumtisha mtu. Na kwenye hili somo na kuorodheshea dalili ambazo kama utaziona, kama zitajitokeza, basi ni kwamba figo yako imeshafikia hatua ya mwisho kabisa. Hakuna dawa inaweza ikasaidia zaidi ya msaada wa dialysis. Sasa kwa nini ufike huku? Fuatilia masomo yangu, kuna zile dalili za awali kabisa ambazo unaweza ukazitambua kama una shida ya figo, lakini kama utashindwa kutambua, ukianza kuona dalili zifuatazo, basi ujue kabisa wewe unahitaji msaada wa dialysis machine. Swali litabaki, je, una uwezo wa kumudu gharama za dialysis? Kwa wiki unatakiwa ufanye mara mbili au mara tatu, na kila session moja si chini ya shilingi 150,000. Akili kumkichwa. Ndio maana tunashauri jamani, tufuatilie masomo yanayotolewa na wataalamu mbalimbali wa afya kuliko matusi na kejeli. Well, dalili zenyewe ni kama ifuatavyo. Ni mwili kuvimba muda mwingi. Yaani mwili wako unakuwa umevimba muda wote, alafu ukibonyeza unabonyea. Jumlisha dalili ifuatayo, unapumua kwa shida. Yaani unapumua yani kama vile mtu kakukaba, yani juu juu ile pale. Alafu haupati choo, inaweza ikaenda hata siku mbili tatu haupati choo kabisa. Hata ukipata ni mara moja au mara mbili ndani ya siku mbili au tatu. Vile vile unapata changamoto za kutapika, kichefuchefu, uzito kupungua kupita kawaida, alafu unapata ladha ya chuma ama kutu kwenye mdomo wako, ama unaambatana na harufu kali sana ya mdomo, na tatizo la kuchanganyikiwa au ile lose network, kupoteza kumbukumbu na kushindwa kuconcentrate, unakuwa uko juu juu sana. Vile vile dalili kama vile uchovu, alafu pia kama unapata changamoto ya high blood pressure, hypertension, yani shinikizo kubwa la damu, yani moyo wako unahisi kama unataka kuchomoka, unapiga haraka haraka. Vile vile mwili wako unawasha kila siku, yani kila siku iendayo kwa Mungu wewe ni kujikuna, kujikuna, hata ukitumia dawa haisaidii, wewe ni kujikuna, kujikuna. I say, ukiona dalili hizi mara nyingi huwa zinakuja kwa pamoja. Yani lazima upate kati ya hizi dalili nilizozitaja, 90% ya hizi dalili zote zinakuja kwa pamoja. Kwa hiyo ukishaona tu wewe tayari una hizi dalili, na kushauri usitumie dawa yoyote ya kienyeji wala dawa yoyote hospitalini, kwa sababu haitokusaidia zaidi, itakuharakishia tu, itakuharakishia kusepa. Kwa hivyo ni vizuri ukafika hospitalini ukafanya vipimo, wajue shida imekuwa kubwa kwa kiasi gani. Na unapofika hospitalini sio tu watakupa dawa, kuna vitu watapima. Mfano kuna kitu kinaitwa GFR, glomerular filtrate rate, ni uwezo wa figo kufanya kazi. Kuna kiwango chake, kama kikipungua sana, yani unakuwa tayari uko kwenye kigezo fulani labda cha kupata dialysis katika mtindo fulani katika namna hii. Lakini pia wataangalia urea kwenye damu, creatinine kwenye damu na vitu vinginevyo. Kwa hivyo unapopata hizi dalili ambazo nimezitaja kwa pamoja, ni very dangerous sign, na ni miongoni mwa vitu ambavyo hutakiwi kuviombea wala kuviwish kwa mtu yoyote, kwa sababu ukishakuwa na hizi dalili, chansi ya kusepa, chansi ya kuaga dunia, chansi ya kulefti ni zaidi ya 90%, provided kwamba uchumi wako ni wa kawaida. At least kama uchumi wako ni mkubwa, unaweza ukaspendi kuanzia milioni 2 na kuendelea kwa mwezi, basi unaweza uka survive kwa muda, lakini chini ya hapo utawapa watu matatizo, utawaachia watu majonzi. Kwa hivyo kwanza kuwa na kawaida ya kwenda hospitalini mara kwa mara kucheki afya yako, lakini pia kuwa makini na mabadiliko ya aina yoyote katika mwili wako ambao unahisi sio ya kawaida. Hii itakuepusha na kukukinga na maradhi mengi sana ambayo yanaweza baadaye yakishakuwa sugu yanakuweka katika hatari ya kifo, ama pia utawatesa tu watu wakupendao, uwapendao na wale wanaokupenda pia. Kwa nini ufike huko? Jali afya yako, jali watu wapendao. Mpaka wakati mwingine, bye bye.